Mdahalo unafanyika hapa Mburahati, unafanyika Dar es Salaam. Mburahati maana yake Madoto. Unaweza ukapanda gari saa hii na ukawahi, kwa sababu mpaka saa 8 tuko hapa. Kwa hivyo niwaambie tu wale ambao pengine wapo huko na simu zao wanafuatilia, wajue mdahalo upo sehemu gani. Baada ya kusema hayo, bila kuchelewa, muda huu nimlete mwalimu ambaye ni mwalimu nguli, kwa kuwa walimu wako wengi na kila mmoja anataka leo hapa aseme, afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitaleta mwalimu mwingine kwa sababu sisi upande wetu hadhiri tuko wengi sana, na kila mmoja apate fursa ya kuzungumza. Nitamleta kwenu mwamba wa miambani, Al-Baladi, Hujjatul Islam, Jamaluddin, Sheikh Shafii Shomari Pango SSP, na kuomba utumie dakika 10 kwa ajili ya kusafisha mazingira. Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nami nashukuru kupata nafasi, lakini Chikawe mimi namjua kipindi kingi sana na nilifikiria ameshabadilika kuingia katika mahubiri tunayokwenda nayo sasa, lakini kumbe Chikawe bado yuko kule kule. Nilikaa pale na Bako tukawa tunazungumza, nikamwambia nilikuwa namsikia Chikawe alikuwa anazungumzaga vizuri, lakini alipopanda hapa, yani akaja kuvuruga vuruga vuruga, akatoka mpaka mada yenyewe tunayozungumza, akaamua Muhammad nabii wa uongo, Uislamu sijui anaabudia masanamu, kuna waungu watatu, mpaka na Nabii Ibrahim ndo huyu wa kwengine. Danieli alipoona Chikawe ametoka katika mada, akaamua kuchukua Biblia ya Mtematu kumpelekea msomaji, soma kipande hiki. Huyo msomaji akakisoma kumrudisha Chikawe katika mada, lakini Chikawe hakuelewa maskini kwamba Danieli alikusudia nini. Chikawe, tushatoka huko wazima sisi tuko huko. Asante. Chikawe akaja akasoma 6:41 Qur'an, alafu akaongeza neno maskini. Hebu soma 6:41 Qur'an.
Naam. 6:41 Qur'ani. Baada billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bali yeye ndiye mtakayemwomba
Ndio. Chikawe akasoma hii aya. Mungu anasema bali yeye ndiye mtakayemuomba. Aha.
naye atakuondosheni mnayomuomba.
Mungu atatuondoshea tunayomuomba. Chikawe akasoma ufafanuzi, na wewe soma.
6:41. Haya yaonyesha kuwa
Andiko linasema haya yanaonyesha kuwa nini?
makafiri wa zama hizo
Makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali
walikuwa afadhali nini
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
wanaoomba mizimu.
Unaona Chikawe aliposema, unaona Waislamu mnaomba mizimu, lakini Chikawe aliposoma hakusoma maneno hayo, alitoa o moja akasema wanaomba, wakati pale kuna dabo o. Unapoweka dabo o, manake unaashiria kutenganisha baina ya vitu viwili, wanaoomba, wanaoomba, kuna wengine hawaombi. Nisikitika sana, alafu mhubiri mkubwa Kiswahili cha dabo.
Allahu Akbar.
Wakristo wapo wanaoomba masanamu, wapo Wakristo wanaoomba masanamu, ina maana kuna wengine hawafanyeje? Hii ni babo o, Kiswahili tu, sio o moja. Daniel, wewe mwalimu. Ndio maana Daniel alikuwa anatikisa kichwa, kwa sababu Daniel mwalimu. Mbona hapa kuna dabo o, huyu anasema wanaomba, sio wanaomba, wanaoomba. Kweli kwa wale wanaomba.